Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na ni mzima kabisa. Nasi tuko bomba, tunashukuru afya zinaendelea kuwa vizuri, tunaendelea kuleteana na kupeana na kujuzana, lakini pia bila kusahau kupashana habari zote za michezo na burudani kutokea hapa ndani ya chaneli yako pendwa. Kwa wewe ambaye bado hujakuwa mwanafamilia wetu, basi tumia wakati huu kuweza kujiunga nasi kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Hayo maneno ni ya muhimu sana kwa sababu yatafanya wewe usipitwe na usiachwe na habari zote za michezo pamoja na burudani zinazoendelea kulindima ndani ya Bongo Matukio TV. Sasa leo kumekuwa na surprise kubwa sana kwa upande wa mashabiki pamoja na wale vipenzi vya timu ya Yanga Afrika. Timu ya Yanga sasa hivi inafanya vizuri sana. Tunajua wana Yanga wana furaha kubwa, lakini pia tusisahau kwa upande wa pili timu ya Simba Sports Club imeamka kwa moto wa injini ya Fuso, moto usiozimika. Maestro wenyewe wanasema moto wa Simba sasa hivi ziangaliwe bwana. Simba na Yanga, moto uliokuwa mkali zaidi hautazimika hovyo hovyo. Watu walikuwa wakidhani kwamba Simba itachukua muda mrefu sana kuweza kusimama ili kuwa timu bora, lakini tumeshuhudia ule mtanange wa dabi ya Kariakoo iliyopigwa mawiki kadhaa yaliyopita hapo nyuma. Tuliona namna ambavyo Simba imeimarika, Simba imekuwa ya kijanja zaidi na ile ambayo iliyokuwa kwenye fikra za mashabiki. Sasa hivi Simba imepata muunganiko bora, tunaona wachezaji wa kina Debora Fernandez, wachezaji wa kina Ateba na wengineo wengi wakiendelea kuipeperusha vizuri ile bendera ya chama cha Msimbazi, yani wekundu Simba. Sasa wengi bado wameonekana kukaa karibu na ile update inayomzungumzia Feisal. Kwa upande wa pili wana Yanga wanaelewa kwamba kuna mambo yanajaribu kutengenezwa chini chini, na mambo kama haya sio mabaya kwa mtazamo mwingine, kwa sababu ili kuwe kuna ushindani baina ya timu za kisoka panatakiwa pawe na amsha amsha kama vile ambavyo hata Bwana Manara alikuwa akileta. Sasa amsha amsha ya sasa hivi iliyokuwepo si nyingine bali ni ile ile ya kumhusu kijana mdogo mwenye asili ya visiwani Zanzibari, yani namzungumzia Feisal Abdalla. Ni mtoto ambaye anafanya vizuri mno kwenye mambo mazima ya kisoka, kwenye swala la pila biriani, hapa ndipo mahara pake. Feisal hatakagi mchezo mchezo kwenye mipira. Sasa kulingana na vile ambavyo tumesikia kwenye mitandao, lakini na namna ambavyo wadau wanazidi kulichambua na kulizungumza, nasi tukaona si vibaya kama tutakuletea wewe mdau wetu wa Bongo Matukio TV kulijadili kwa pamoja swala hili la Feisal kuweza kutua klabuni Yanga, ingawa kuna baadhi ya maneno pamoja na ishara zinazoonyesha kwamba Feisal pia timu ya Simba Sports Club imeshakaa naye chini, matajiri wameshawekeza mpunga ama pesa ndefu sana kuhakikisha kwamba Feisal hachomoki jino moja. Sasa hapa mimi niko na baadhi ya posti za wadau na mashabiki za kule mtandaoni Instagram. Kuna magrupu watu wamekuwa wakizungumza mada hii, wanadai kwamba Feisal ni miongoni mwa wachezaji ambao vipaji vyao ni vikubwa sana, kama watazingatiwa zaidi na watakaa katika sehemu sahihi na mahala husika ambayo itafanya kipaji chake kitazidi kukua na kuonekana kimataifa na mbali zaidi duniani kote. Na hii yote imezungumzwa kwa sababu sio za kuweza kusifia pasipo na kitu, isipokuwa ukiangalia kwenye ukweli zaidi utagundua kwamba maneno haya mimi naweza nikasema yana ukweli mtupu ndani yake, kwa sababu Feisal ni miongoni mwa wachezaji wa hapa nyumbani wenye vipaji vikubwa mno, na sababu iliyomfanya yeye kuweza kuondoka pale Yanga tunaweza kusema ni mambo madogo madogo ambayo kibinadamu yanatokea. Kila mmoja wetu ni binadamu na ana madhaifu kwa upande wake. Sasa hii sio swala useme la ajabu sana na ni la mara ya kwanza kutokea kwa Fei peke yake. Hapana, la hasha, kuna wengi huko nyuma wanakutwa na matatizo kama haya. Kuna wachezaji mbalimbali hata barani Ulaya na duniani kote tunasikia tetesi kama hizi zinakuwaga zipo, kwani wote binadamu, basi hakuna ambaye aliyekamilika. Sasa kwa upande wa Feisal, baadhi ya mashabiki wameshauri na kuona kwamba Fei atakapoendelea kucheza Azam muda mrefu ni hatoweza huenda kufikisha yale malengo yake kama kweli ana nia ya kwenda international, yani kimataifa zaidi. Inatakiwa acheze katika timu ambazo zitatazamwa ama zinatazamwa na timu kubwa kubwa ama zitaangaliwa na watu wengi, na timu hizo si nyingine isipokuwa ni Yanga pamoja na Simba. Ni virabu ambavyo vya hapa nyumbani Tanzania, lakini vimeshajiwekea historia kubwa masiku ya huko nyuma, rekodi zake bado zinaendelea kama kawaida. Hivyo basi kwa Feisal kuweza kubaki Azam kwa muda mrefu, sio kwamba Azam ni timu mbaya ama sio timu kubwa, ni timu kubwa, ni timu nzuri na ni timu ambayo inafanya vizuri pia, lakini kulingana na namna ambavyo nature ilivyo kwa timu za hapa nyumbani Tanzania, yani hapa kibongobongo, Simba pamoja na Yanga ni timu ambazo zina ushindani mkubwa sana na ndio timu zenye mashabiki na wafuasi wengi mno mitaani, lakini pia hata huko kwa upande wa majukwaa ya mitandao ya kijamii. Na ndiyo maana Feisal anashauriwa achague timu mojawapo ya kwenda kati ya Simba ama Yanga, lakini hapo patakuwa ni pamoto kwa upande wake, kwa sababu kila timu sasa hivi inapania kumchukua Feisal. Wewe kama mshabiki, kwa pamoja tunaweza kujadiliana hili na kuweza kusikilizana na kushauriana. Wewe unahisi Feisal timu ipi itamfaa? Tuweke ushabiki pembeni, tuanze kuzungumza mambo ya ukweli kwamba Feisal timu ipi itamfaa, abaki Azam, aende Simba ama aende Yanga? Wapi patamfaa Feisal? Basi toa maoni yako hapo chini, niandikie mimi hapo maoni yako, andika vizuri vile ambavyo wewe unaona na mimi nitapita na maoni hayo, lakini pia tutajadiliana tena kwa pamoja kwenye upande wa live na kujua kwamba itakuwaje Feisal ikitokea kweli amerudi klabuni Yanga Afrika. Unafikiri ni nini kitakachojiri zaidi ama ni kipi kitakachomfanya Feisal aendelee kubaki klabuni Azam FC? Na upande wa pili kwa klabu ya Simba, mashabiki nao pia wamekuwa wakitoa comment wakidai kwamba kulingana na namna ambavyo timu ya Simba sasa hivi inakuwa ikifomuletiwa, ni vizuri zaidi kwa mchezaji huyu Fei kuweza kujipachika ama kurudi na kujiweka klabuni hapo, kwa sababu itakuwa ni nafasi kubwa kwake yeye kwa kuendelea kufanya mazuri mengi na hata kuendelea kukinoa vizuri kile kipaji chake kwa upande wa soka, na huenda akafika mbali, kwa sababu Simba sio timu ndogo, ni timu kubwa, na kwa jinsi ya uchezaji alionao Feisal, kama ataenda kuchezea Simba, hii itakuwa ni fursa na opportunity kubwa kwa upande wake, kwani hata mshahara wake pia utakuwa ni mkubwa tofauti na alivyokuwa akipewa Young Africans Yanga.